Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, tukielekea mwisho kabisa wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Vilabu mbalimbali vya Ligi Kuu Tanzania Bara vimeendelea kujiwinda kutazama wapi na wapi waweze kunasa wachezaji kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya VPL na zile mechi za kimataifa kwa zile ambazo zitakuwa ziko katika michezo ile ya kimataifa. Taarifa zilizo chini ya kapeti zinasema kuwa uongozi wa klabu ya Yanga upo kwenye mkakati wa kumsajili mshambuliaji wa Wolayta Dicha Mtogo Arafati Djako. Djako anachezea Wolayta Dicha Sports Club ya Ethiopia iliyotoka kuondolewa na Yanga Sports Club katika kombe la shirikisho hivi karibuni hapo majuzi kwa jumla magoli 2-1. Imeelezwa kuwa Yanga ina mkakati wa kumsajili Djako pengine kuja kuziba pengo la Donald Ngoma au Amissi Tambwe ambao wamekuwa majeruhi kwa muda mrefu. Uwezekano mkubwa wa Yanga kumsajili mchezaji huyo upo, na hii ni baada ya kutoa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 600 kufuatia kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tetesi za ujio wa mshambuliaji Djako zimeanza ikiwa zimesalia siku kadhaa kuelekea mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga itakayopigwa hapo Aprili 29 ya 2018. Huyo ndio mchezaji ambaye hadi sasa anawaniwa na Yanga ili kuweza kukiimarisha kikosi chake, wakitarajia kwamba huenda kati ya Donald Ngoma au Amissi Tambwe, kati ya wachezaji wawili wanaweza wakaachwa katika msimu ujao, kwa sababu hata hivyo kwa msimu mzima hajaweza kuitumikia timu yao vizuri, na inaonekana kwamba sasa wamekuwa wakipata mshahara wa bure ndani ya klabu ya Yanga, na hivyo kuonekana kama vile ni hasara kwa upande wa Yanga kukaa na wachezaji kwa muda mrefu ambao hawaitumikii klabu yao. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili wewe wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.